Kwa hiyo niwapongezeni sana kwa jambo hilo ambalo mnalifanya, na kama taarifa tulivyoisoma hapa kwamba mmeteuliwa nyie miongoni mwa walimu wengi ili kusimamia vijana hawa. Mmebeba dhamana nzito na tunaendelea kuwaombea kwamba muende basi mkawasimamie vijana wetu ili wafanye vizuri na warudi salama. Nichukue nafasi hii pongeza mkurugenzi kwa ajili ya maandalizi haya ya vijana wetu na utekelezaji wa sera ya elimu ambayo nasisitiza lazima tuwe na makambi haya na kuwaweka vijana katika hali ya michezo. Sisitiza, tumeona katika taarifa hii zipo changamoto mbalimbali, lakini kuna changamoto moja ambayo imeelezewa kwamba kuna baadhi ya shule ambazo zimeshindwa kuruhusu wanafunzi kushiriki katika michezo, na hasa nimeambiwa kwamba shule za private nyingi hawakutaka kuwashirikisha watoto kwenye michezo. Hili jambo sio sahihi, na nitoe wito kwa idara ya elimu, kwa sababu idara ya elimu mnasimamia shule zote. Kwa hiyo kama mambo mengine mnasimamia yote kwenye hizo shule, lazima wahakikishe kwamba wanaabide miongozo iliyopo, kwamba kama kuna jambo fulani, kwa sababu hii ni sera ya elimu, kwa hiyo hatuwezi kuwa na matabaka matabaka. Wale watoto nao washiriki katika michezo, wasizani kwamba vile wanavyoendelea tu kusoma ndio kufanikiwa zaidi. Hapana, lazima washiriki pia na wenzao. Wale ni Watanzania, ni watoto wa Kitanzania, kwa hiyo lazima washiriki pia pamoja na wenzao. Kwa wadau zaidi waliopo Mkuranga, kwamba tuendelee kusapoti shughuli hizi za michezo kwa watoto wetu. Najua ni gharama, lakini tushirikiane. Halmashauri peke yake haiwezi, lakini tukishirikiana na wadau mbalimbali tunaweza tukawasapoti hawa vijana, hatimaye wakaweza kufanya michezo yao vizuri. Lakini pia tumeona changamoto ya viwanja. Kwa hiyo bado tunaendelea kutoa wito pia kwa wadau mbalimbali kuweza wale ambao watakuwa na uwezo wa kuanzisha academy, zianzishwe academy hapa Mkuranga ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaviendeleza hivi vipaji vya vijana wetu hawa.
Lakini pia naendelea kuwasisitiza tu mwende mkawe na nidhamu ya kutosha kwenye hayo makambi. Lakini pia na walimu wetu ambao mmepata dhamana ya kuongozana na watoto hawa, nendeni mkahakikishe mnasimamia nidhamu kwa watoto hawa. Wazazi wamewaamini, wazazi wametuamini, wametupa watoto, twende tukawasimamie kule. Kule tunapokuwa nao tujaribu kuangalia na kuwasimamia nidhamu, kuhakikisha kwamba wanavyoondoka hapa ndivyo wanavyorudi. Na nyie watoto wangu, watoto wangu oye! Mwende mkawe na nidhamu, kule ni ugenini, lakini hata sisi tunawaona. Tunaomba mlete sifa nzuri katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mkuranga. Lakini tu niwaambie watoto wangu, wanafunzi wangu, michezo ni ajira. Kwa hiyo napenda kutumia nafasi hii kuwaambia muende mkatuwakilishe vizuri sana. Na sisi Mkuranga hatunaga jambo la kushindwa, si ndio eh? Ehe, ndio maana mwaka jana mlikuja na kombe, jipigieni makofi. Kwa hiyo na mwaka huu usitegemei kombe, nategemea wingi wa kombe ni nini? Mikombe au tunahitaje eh? Kwa hiyo makombe, kwa hiyo nategemea makombe ya kutosha.
Naomba nichukue muda huu kuwapongeza sana wanafunzi wa shule mbalimbali za msingi kwa kujumuika mahali hapa kwa ajili ya michezo mbalimbali, pamoja na walimu ambao mmewafundisha wanafunzi hao michezo mbalimbali, na baadhi ya michezo wametuonyesha hapa kama nyimbo, ngoma, na pia tutaendelea kuona michezo mingine hapa. Lakini niwapongeze pia maafisa kutoka katika idara, lakini pia nimpongeze sana na kumshukuru sana mwenyekiti wa michezo katika wilaya Mkuranga kuweza kufanikisha michezo hii Kuanzia ngazi ya shule ilipoanza tarehe 15 mwezi wa 3 na hata ikafika ngazi ya kata, tena ikaenda mpaka ngazi ya kanda, tarafa na hatimaye kufika katika ngazi ya wilaya, ambapo leo tumewapata wachezaji mahiri watakaowakilisha Mkuranga katika mkoa wa Pwani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tunavyojua serikali imekuwa ikisisitiza sana mchezo na kupitia wizara zetu hizi mbili, TAMISEMI na Wizara ya Elimu, kwa kuwa michezo ni kitu muhimu sana ambacho kinamuimarisha mwanadamu akili pamoja na mwili. Kwa maana hiyo, wanafunzi hawa wameshiriki kikamilifu sana katika michezo hii, ambapo tunaamini wanapoenda kule Pwani wataibuka na ushindi kupitia michezo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii kusema michezo hii katika ngazi ya wilaya ipo vizuri na washiriki wetu wapo vizuri, walimu na wanafunzi, na niseme tu imezinduliwa. Naomba tuendelee na michezo tukitambua kuwa michezo ni kitu muhimu sana kwa ajili ya kuimarisha afya zetu za kimwili na kiakili.
Yetu ya Mkuranga ipo kwenye matayarisho makubwa ya msimu wa mashindano ya michezo ya wanafunzi wa shule za msingi mwaka 2022. Tumekuwa tukifanya jitihada kubwa za kufanya maandalizi ya kutosha kwa timu zetu ili ziweze kufanya vizuri kama ambavyo imekuwa tunafanya katika vipindi vyote. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatua za awali za ushiriki wa michezo ya wanafunzi imeanza kwenye ngazi za shule kimadarasa na kisha kufuata ngazi ya kata hadi wilaya. Aidha, ili kurahisisha utekelezaji bora, kata zote wilaya ya Mkuranga iligawanywa kwenye kanda 8 za mashindano ambazo ni Mwandege, Vikindu, Mkuranga, Kiparang'anda, Magawa, Kimanzichana, Mkamba na Kisiju, ikiwa ni mwelekeo wa uundaji wa timu ya halmashauri ambayo leo inahitimisha hatua ya maandalizi ya msingi na sasa iko tayari kimashindano.
Elimu kwanza.
Mtoto wa Mkuranga.
Kwa majina naitwa Faria Abdurahmani Mhina, nasoma shule ya msingi Mkuranga, nasoma darasa la tano na miaka 13. Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya wanamichezo wenzangu na viongozi wote. Nawashukuru viongozi wote kwa kuja kutuona na kutujali. Mungu awazidishie riziki. Amina. Tumeenda kushiriki michezo, najisikia raha kwa kuwa na wanafunzi wenzangu. Naona michezo iendelee, sio ibaki.